Baba, mimi nimefikiria nina wazo la biashara. Kiukweli sitoweza kukaa huku ndani na kuweza kusubiria mambo ya kanisa yaweze kwenda vizuri. Kama haupati hizo pesa kama walivyokuahidi, kuna haja gani ya kwenda kila wakati na kuhubiria watu wakati unajua ulichoahidiwa hujapata? Eh? Tutaishije sasa? Baba, sikiliza nikwambie. Mimi na kaka yangu tayari tumekuwa watu wazima na ni jukumu lako wewe kama mzazi wetu kuweza kutusaidia. Eh? Lakini kila siku unaturudisha nyuma.
Mimo, unalitambua kwamba unaongea na baba yako? Unapoongea na baba yako hutakiwi kumpandishia sauti. Unatakiwa uongee kama mtu ambaye anaongea na mzazi wake kwa heshima. Eh? Wakati nilipokuwa nakwambia wewe na Franklin muweze kutafuta kitu cha kufanya, kipindi ambacho pesa zilikuwepo mlikuwa hamna kitu chochote ambacho mnachokifanya. Mna kitu kimoja tu cha kuweza kumfuatilia baba anafanya kitu gani. Hiyo ndo kazi ambayo mlikuwa nayo.
Baba, kwa kipindi kile tulikuwa kweli hatujawaza. Tulikuwa tujakaa chini mimi na kaka yangu na kuweza kujaribu kufikiria ni kitu gani ambacho tuweze kufanya. Lakini kwa sasa tuna majibu kamili na pesa ndo hazipo. Kwani waumini wamepotea ama ni nini kimetokea kanisani? Mbona nilijua kwamba waumini wanakupenda na huwa unahubiria watu wengi. Sasa imekuwaje sadaka zikapungua? Ama na mshahara pia ulipwi? Baba, mimi nashindwa kuelewa kwa sababu ndo maana naongea hivi.
Ndo maana wanasema mwanangu, unapopata nafasi itumie. Pale kanisani kwa sasa kuna project mbalimbali ambazo zinaendelezwa. Sio rahisi mimi kuweza kuchukua hela ya project na kuja kuwapatia nyinyi mkafanye biashara ama mkafanye kitu chochote. Lakini wakati nilipokuwa nawaambia, ina maana nilikuwa ninazo pesa na nilikuwa na uwezo wa kuweza kuwapatia kiasi chochote mnachokitaka. Sasa hivi mnataka na mimi sina pesa, itabidi msubiri.
Mama, mimi nadhani huyu Okago, huyu Ruki anamcontrol sana Okago. Hebu kumbuka kipindi cha nyuma, namna ambavyo Okago alikuwa ananipa pesa. Na kwa kweli nilikuwa naweza kutimiza hata majukumu yangu. Alikuwa anajitahidi. Sema tu Okago, namna alivyokaa kama kibwengo cha kale, ndio kitu ambacho kimenishinda mimi niweze kuwa naye. Kila nikimwambia aweze kubadilika, hana chochote alichokuwa anabadilika. Na mimi nataka mwanaume ambaye kweli nikitembea naye nasema huyu ni mwanaume, sio kama Okago. Sasa hivi pesa imekuwa ndogo.
Cindy, na bado hujapitia changamoto ambazo unatakiwa upitie. Mwanangu, nilikuambia kabisa Okago ni mwanaume, ukaona kama mimi ni mjinga. Sasa rafiki yako amepata nafasi, anaitumia vile ambavyo ulitakiwa wewe uitumie. Hata ningekuwa ni mimi, ni lazima ningekuwa karibu na mume wangu, nimweke karibu kabisa na mtu mwingine asiweze kuongea naye. Shukuru Mungu hata unapatiwa hiyo ya kuweza kulea huo ujauzito. Wachana na Okago, ana mahusiano mengine kwa sasa.
Mama, lakini tambua mimi nina mimba yake. Nina mimba ya Okago. Huyo Ruki ana mimba, ana kichefuchefu, ana kitu chochote. Ina maana huyo Okago alitakiwa aweze kunijali mimi na sio huyo Cindy. Mimi nashangaa sana. Wanaume sijui wakoje. Mtu aliyebeba kitu chake tumboni ni wa thamani kuliko hata huyo ambaye anajidai kurukaruka naye. Nasema nina mapungufu yangu na nalijua hilo, lakini bado alitakiwa mlee mtoto wake na atetemeke zaidi ya sasa hivi anavyofanya.
Unajua Cindy, kitu ambacho mimi nashindwaga kukuelewa mwanangu ni namna ambavyo hunatamka maneno yako bila kushirikisha ubongo wako. Nashindwa kuelewa ni mpaka nyaya ziwe zimeunganishwa ama ni kitu gani ambacho kinacho kufanya unakuwa mtu ambaye usiyekuwa na akili timamu. Uliwahi kuona wapi umemfukuza mwanaume halafu huyo mwanaume eti arejee tena na aanze kukuhudumia kama ulivyokuwa anakuhudumia awali wakati ana mwanamke mwingine? Hebu amka, wacha ujinga wewe, wacha kunifanya mimi niwe mjinga.
Dada, asante kwa t-shirt. Nimeipenda, ni nzuri na inaonekana ni mevaa t-shirt mpya. Dada, nguo kama hizi sisi tulizoea ni nguo ambazo ukitumwa mbali unavaa ama ukiwa unaenda kanisani unavaa ili uonekane ni nadhifu na unapendeza.
Dada, lakini wewe umenipa niweze kushindia. Asante sana. Asante kushukuru mdogo wangu, lakini hivyo ni vitu vidogo, umesikia? Na wala hata visikupe wasiwasi. Nataka uelewe kwamba mimi ni dada yako na naweza kufanya chochote kile kwa ajili yako, lakini pia nataka uniambie historia yako. Ulikuwa unakaa na nani? Shule umesoma mpaka darasa la ngapi? Kwa nini umeacha shule? Wazazi wako imekuwaje wakakubali wewe katika umri huo ukaacha shule? Dada, kiukweli mimi nilikuwa napenda kwenda shule na kusoma kwa sababu niliziona dhiki zilizopo pale nyumbani kwetu. Niliona namna ambavyo maisha yalivyokuwa magumu. Nilitamani nisome ili nije niwakomboe wazazi wangu, lakini sikuweza kupata bahati hiyo. Nilipofika darasa la 5, baba alikataa katu katu kuweza kunisomesha. Mama alipambana kunisomesha, japo ilikuwa shida kwa upande wake. Na nilipofika la 6, mambo yakawa magumu kabisa. Hata chakula kikawa kigumu. Mama akakimbia nyumbani. Ndipo shule ilibidi niache nikaenda kwa mama mkubwa. Sawa. Na mtu akikurudisha darasa la 6, uko tayari kuweza kusoma kwa bidii? Na unaniahidi kwamba ukirudishwa hilo darasa la 6 utajituma na hakuna mahali popote ambapo utakapoanguka katika mtihani? Yaani utajitahidi kadri ya uwezo wako kuweza kuyafikia malengo yako, na una uhakika kwamba utakamilisha yale yote ambayo ulikuwa unatamani kuweza kukamilisha. Una uhakika huo? Hakika dada. Lakini kwa sasa mimi nilikuwa natamani nifanye kazi niweze kumsaidia baba yangu kwa sababu atakufa na njaa. Mama yangu kwa sasa sijui alipoenda. Nikipata pesa pia nitaweza kumtafuta na kujua alipo. Tunu, nakuelewa. Hata mimi ningekuwa katika nafasi kama ya kwako, ningefanya hivyo ambavyo unataka kufanya wewe. Lakini mimi nakupa nafasi ya kurudi shule, ambayo hiyo itakusaidia wewe kuja kutatua matatizo ya wazazi wako. Utakuja kumaliza, utapata kazi nzuri, utafanya kitu kizuri na utaweza kuwasaidia wazazi wako kwa muda mrefu. Lakini sasa hivi hata ukifanya kazi za ndani, nitakulipa shilingi ngapi? Itakusaidia nini? Bado matatizo yanakuwa ni yale yale. Hebu kaa ufikirie mdogo wangu, alafu nipe majibu.
Yaani haya mabasi kwa sasa yaani yanakaa muda mrefu sana bila kufika hapa. Ni nini ambacho kinatokea? Ina maana hawapati abiria? Wanatuweka abiria kituoni muda mrefu namna hii. Mimi nilikuwa nataka niende na mambo yangu. Sasa hivi nimeshakaa hapa muda wa dakika ngapi? 30 nzima. Na hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Yaani huu ni ujinga. Tena ujinga wa hali ya juu. Hii nchi inaenda vipi? Watu wanaiendesha tu vile ambavyo wanavyotaka wao. Wanaipeleka peleka tu. Ah.
Kaka, umeongea ili nichangie ama umeongea tu ili uongee mwenyewe? Unajua kaka, ngoja kwanza nikuambie. Mimi mwenyewe nimekaa hapa, nimeangalia, nikasema labda leo hakuna usafiri, labda inawezekana wakawa wamegoma. Unajua nataka niende huko mjini nikatafute na kazi kwa sababu maisha yamekuwa magumu. Kaka, we unaenda wapi kwani? Kama kuna kazi mahali tunaweza tu tukaongozana. Kwa sababu sasa hivi hatua niliyofikia naweza hata nikabeba vifusi, nikavihamisha, nikapeleka huko, nikapeleka.
Hivi wewe unaniona kama nimekaa hapa mtu ambaye anatafuta kazi? Eh? Unaniona kama mtu ambaye ni mzubavu ambaye hawezi kupata kazi? Sikiliza nikwambie, sio kila mtu unayemwona kwenye kituo cha daladala ukafikiri ni mateka mwenzio. Wakati mwingine ni bora ukakaa unakaa kimya. Mimi najiongelesha na kichwa changu na akili yangu. Wewe sio lazima uweze kuongea, wala sijakwambia kwamba uchangie kitu chochote. Na kushangaa sana binti, hebu ufunge huo mdomo wako, ujue kumind shobo zako.
Sasa kaka, hiyo hasira ni ya nini? Hasira ni ya nini? Ile jua linatuwakia wote. Na kama ni kuungua mishikaki, wote tunanukia mishikaki. Sikiliza nikwambie kaka, ungekuwa hutaki kuniangalia ama kuongea na mimi, ungekuwa unaangalia kiupande upande. Sasa mpaka unanigeukia, unaniambia sijui nini kimepanda kimeshuka. Kwani mimi nahusika na mabasi? Unaniona nimefanana na konda daladala? Ama mimi ni dereva? Wote sisi si wasafiri. Sikiliza nikwambie kaka, Ukiwa na stresi, wacha huko nyumbani, zitakuja kukufanya utakufa wewe, utakufa. Maisha ni magumu, stresi ni nyingi. Sasa unategemea itakuwaje? Hebu niambie, una mpango gani? Unalea mtoto wako ama ulei? Ina maana matumizi ndo uleti tena kisa eti umetishiwa na mke wako? Unataka kuniambia nini we mwanaume? Wakati tulikuwa tunamtafuta yule mtoto ulikuwa na furaha sana, na kila wakati ulikuwa unakuja nyumbani kwangu unaleta vipesa vya hapa na pale. Baada ya kumpata yule mtoto naona matunzo yamekata. Hebu niambie, una mpango gani wewe? Mbona kama sikuelewi? Eh? Mbona kama sikuelewi wewe mwanaume? Ni nini ambacho kilicho yaani, uniambie mimi kama naota. Maanake usingizi niliokuwa nao ni mkubwa sana unaonekana.
Hivi Kipepe, unafikiri mimi ni mjinga? Unafikiri Gracious sasa ni mjinga? Mimi naweza nikamsikiliza mwanamke chochote anachoniambia? Yaani yule mtoto nikiangalia kabisa sio wa kwangu. Kile kichwa chake namna ambavyo kimekaa, yaani hata ukoo mzima ukaukusanya ukauleta hapa, hawawezi kuwa na kichwa kama kile. Eh? Kichwa kimetoka huko, yaani ni cha tofauti kabisa na cha kwangu. Unajua, yaani watoto wangu wote hata ukiwaangalia wale wengine, utaona kabisa ni watofauti. Unakuja unanibambikizia mtoto. Nilisikia na mzee mmoja akisema na yeye pia alilala hapo hapo siku ile mimi nilio. Sasa utajuaje baba wa mtoto ni nani?
Naona sasa umeanza kukimbia majukumu yako. Umeanza kukimbia majukumu yako. Sikiliza nikwambie wewe Gracious, nitakuanika huko kwenye maredio, ma TV na nini. Unafikiri hivi, unafikiri wewe ni nani? Unadhani kwamba wewe ni nani? Unaweza tu kanisumbua akili yangu? Unaiona yani akili yangu ni kama ya kusumbuka? Eh? Gracious, ulikuja nyumbani kwangu mwenyewe na uliona kabisa ujauzito mimi nilikuwa nao ni wa muda gani. Wewe ni mwanaume mtu mzima, unajua kuhesabu. Mimi siwezi kukubambikizia mtoto nikakulazimishia kwamba mtoto ni wa kwako.
Halafu wakati unanifuata, si ulijua nina mke? Si ulijua nina familia nyingine? Eti Doreen Kipepe, ndio maana jina lako likaitwa Kipepe. Si ulijua nina mke? Nikimbia majukumu gani? Hivi wewe unafikiri mimi Gracious, kwa kazi ninazofanya za kuungaunga nianze kulea familia huku na kule? Mimi nilikuwa napita tu njia, na wewe ukataka sasa kuning'ang'ania na kuanza kusema kwamba sasa Gracious nimepata na mimba yako. Mimba inawezaje kuingia kwa haraka namna hiyo? Yaani unajua napata wakati mgumu hapo.
Kweli wewe ndo maana yule mwanamke anakupiga. Huna akili. Mimba inaingia hata kwa sekunde moja. Tumia akili wewe. Mwangalie kwanza. Nakwambia wewe utanitambua vizuri. Nitakuanika popote ninapokwenda. Mimi ndo Doreen Kipepe, mama la mama, mama la mjini. Utajuta kunifahamu.
Kambangwa, kuna msamaha wa rais umepita kama umeusikia. Mungu ni mwema wa Kambangwa jamani, Mungu ni mwema wako. Hebu tulia uweze kunisikiliza kwa makini jambo nitakalokuwa nakwambia. Umesikia Mr. Kambangwa? Ni hivi, kuna fomu ambazo unatakiwa uweze kujaza. Nimeshakuletea hapa, utazipitia kwa makini. Ni kweli msamaha wa rais umepita, na wewe ni moja ya majina ambayo yapo katika huo msamaha wa rais. Sasa nataka unijazie hizi fomu kwa uhakika na ujaze kitu ambacho kitakuwa ni sahihi, kisha uweze kuzileta pale ofisini kwangu, alafu nitakupa masharti ya nini ambacho unatakiwa ufanye. Hakuna shida bosi. Unajua nimeshakaa humu ndani jamani, Kambangwa, nimekaa humu ndani mpaka yani wakati mwingine yani nikijigusa hivi najiuliza, mimi ni mwanaume, we mwanaume mwenzangu naelewa, kwa sababu huku ndani yani mambo niliyoyakuta ni mambo ya ajabu, ni mambo ya ajabu. Haya magereza jamani, yana siri nyingi, siri nzito. Mtu hata kulala huwezi vizuri, unalinda yani wasije wakakukamata wakakufanyia vitendo vya ajabu vinavyoendelea humu ndani. Asante, asante afande, nakwambia tena sitofanya makosa mimi, yani nimeokoka, nimeokoka kila sehemu. Unachotakiwa kujua ni kwamba iwapo ukitenda kosa lingine lingine lolote, kwamba sisi tutachukua maamuzi ambayo yatakuwa ni sahihi, na kwa wakati huu hakuna msamaha wote utakao kutoa hapa. Wamekutoa kwa sababu wamekuona una nidhamu, unafanya maagizo ulioambiwa kufanya, unayafanya, na pia umekuwa ukiwafundisha watu vitu mbalimbali ambavyo vimeweza kusaidia katika hili gereza letu. Kwa hiyo ndio maana umeachiwa hapa, na sio umeachiwa kwa sababu ukafanya mambo yako ya upuuzi. Kiukweli nilifanya makosa. Unajua Mtu anapofanya makosa na kuyatambua makosa yake, ndipo ataweza kujirekebisha zaidi. Lakini iwapo umefanya makosa na hujatambua makosa yako, huwezi kujirekebisha. Unajua Kambangwa, nilijua ni wapi ambapo nimeteleza, na ndio maana nakwambia tena afande, mimi siwezi tena kuteleza kwa sababu tayari nimeshang'atwa na nyoka. Yaani kila hata jani likinigusa nitaruka wup, wup, kuweza kuhakikisha kwamba hakuna kitu chochote kinaweza kunigusa. Boss, nimekuwa mfungwa na mtumwa wa muda mrefu. Nikuulize wewe Mama Rebeka, Tunu yuko wapi? Tunu yuko wapi? Kwa sababu najua Tunu akitoka nyumbani hakuna mahali popote pengine ambapo anaweza kuja zaidi ya hapa kwako. Nimekaa pale nyumbani siku mbili, Tunu hayupo. Usitake kuniambia kwamba Tunu ameenda kumfuata yule mama yake asiyekuwa na akili aliyejaa makamasi kwenye kichwa. Tunu alibaki pale nyumbani baada ya mama yake kuondoka. Tunu yuko wapi? Nataka nilijue hilo. Eti Rehema, umeenda kumuuza kama unavyouza huyo mtoto wako mwingine mwenye kichwa kubwa kubwa.
Hivi wewe nikuulize Simeon, una akili nzuri katika kichwa chako? Watoto ni wakwako mwenyewe. Unakuja hapa kata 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 kata. Tunu yuko wapi? Nimemmeza, yuko tumboni kwangu anacheza cheza. Sikiliza nikwambie Simeon, kama unashindwa kuwalisha watoto wako huko nyumbani vizuri, unashindwa hata, huna akili hata kutafuta kazi mke wako mpaka anaondoka kwa kukosa chakula. Leo hii unakuja hapo unatembea na mbariga zako, kidevu utasema vile kona ya sambusa ambavyo namna ilivyokatwakatwa vibaya. Unakuja kuniletea upumbavu nyumbani kwako. Nimesema uondoke kabla sijapandisha mashetani, mashetani nikakusapua hata vibao.
Kwa hiyo sasa nimekuja hapa uweze kunionyesha mabavu, uweze kunionyesha ni mwanamke wa namna gani ulivyo. Na ndio maana unaishi mwenyewe tu, huna mtu yoyote, hata mtoto wako mwenyewe huyo ambaye hana akili timamu, hana akili timamu na bado huwezi kukaa na mama yake. Nilichokuja kukifata hapa ni kuuliza Tunu yuko wapi basi. Hayo mambo mengine usije ukanieleza mimi, kwa sababu sio kazi yangu kuweza kuyajua. Ninachotaka ni majibu ya mwanangu basi. Halafu Mama Rebeka, unajidai sana wewe ni kiburi kwa sababu una vipesa vya hapa na pale. Ni mjinga tu, unatakiwa ujue hilo.
Ukiwa huna akili nzuri lazima utaanza kuongeaongea. Ngoja nikwambie, huyo mtoto wako nimepigiwa simu, yuko huko mjini anatanga na njia. Kwa hiyo kama unaweza nenda kamchukue, kwa sababu ni mtoto wako, sio mtoto wangu. Wewe si ndo una uchungu zaidi ya mimi? Naenda kamchukue. Yuko anatanga na njia, anatafuta njia ya kuweza kupata chakula, mkate wa kula. Wewe kama baba umeshindwa majukumu yako, wacha kukaa hapa na kubweka tu, unabweka kama kimbwa ambacho kimekandamizwa sehemu ambacho hakiwezi kutoka. Mwanaume unasahau majukumu yako, unakuja unakaa unapigia wanawake kelele, wanawake wanaojiweza na kujituma.